Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula na chama kitatengeneza serikali. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Watu wengi wa Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa sio kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa leo nataka niwaambie kwa uwazi kabisa, sasa nimeelewa sasa kwa nini makundi haya yote ambayo yanaonyesha kwa hakika kabisa pengine yanaweza yatusipigie sisi kula, hatuyajali. Hatuyajali kumbe kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole. Yeye kwenye hoja yake ameleta kwamba anasema jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mfumo wa NIDA, mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM vinaungana. Nataka nimquote yeye, anasema kwamba kwa mifumo hii Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula zipo tayari, upige kula au usipige kula. Yaani kwa mifumo hii ilivyoungana, kwa mujibu wa balozi mstaafu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yaani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusisha wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari. Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa TEC na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi. Kwa nini waombe msamaha? Wedha umewaudhi wananchi kiasi kwamba, kwa mfano kwenye kanisa yetu wananchi wamevunjwa mikono, ambao ni waumini wa kanisa Ufufuo na Uzima, wamevunjwa mikono wakanyimwa na PF3 kwenda kutibiwa. Unaona, kwa nini uwafanyie mema hao wakati kwenye kupiga kura hawakupi uongozi? Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri. Unyenyekevu wa viongozi unaletwa na mambo kadha wa kadha. Mojawapo, kiongozi anakuwa mnyenyekevu kwa sababu uongozi wake unapatikana kwa kuwapigia magoti wananchi. Narudia tena, the humility of a leader comes kwa sababu huyu anajua kabisa uongozi wake unapatikana kwa kuwanyenyekea wananchi, ili wananchi wamchague awe kiongozi. Ndio nature ya uongozi. Unapomwona mtu hawanyenyekei wananchi, hawasikilizi wananchi, ina maana uongozi wake hautokani na wananchi, uongozi wake unatokana na kitu kingine ambacho si wananchi. Whether wananchi walie, whether wananchi waomboleze, whether wananchi waumie, whether wananchi walalamike, uongozi wake hautokani na wananchi. Na ndiyo maana namkumbuka kiongozi mmoja wa serikali, wakati wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu kodi, nasema jamani, kodi ni kubwa sana na hivi na hivi, akamwambia kama kodi kubwa hamieni Burundi. Unaweza kuona misemo kama hiyo inasemwa na mtu ambaye wananchi sio priority yake. Na hii nataka kusema waziwazi kabisa, mimi nataka kuamini, sitaki kumpuuza balozi mstaafu Polepole kwamba miezi michache tu iliyopita alikuwa mwakilishi wetu. Kinywa chake kile kile miezi michache iliyopita alikuwa anawakilisha taifa letu Cuba. Hatuwezi kusema kinywa kile sasa hivi kimekuwa batili na maneno yake yamekuwa batili. Hatuwezi kumpuuza. Na ndiyo maana ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu pamoja na balozi wetu mstaafu kule Cuba amesema sahihi aliyoyasema, then ina maana hii. Narudia tena, ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu Na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi taifa. Unajua watu wengi ni rahisi kuambiwa na watu mpuuzeni, si rahisi. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Cha pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tatu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Haitoshi, ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi taifa. Leo unatuambia sisi mpuuzeni, huyu mtu ni mwongo. Lazima Chama cha Mapinduzi, chama changu, kijisafishe katika haya mambo ambayo mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Polepole ameyazungumza. Lazima kijisafishe. Mimi niseme tu ukweli wangu, kama haya mambo aliyoyasema Mheshimiwa Polepole ni ya kweli, basi ninampongeza sana kwa ujasiri huo, kwa sababu ili haki itawale katika nchi lazima haki hiyo ianzie kwenye chama chetu. Haki ikitawala ndani ya chama chetu, kuoneana kunaondoka ndani ya chama. Hebu jaribu kuangalia kwa makini. Kuna wabunge leo wameweka hazina za maisha yao yote, wameanza kwenye michakato ya awali, wamefanya vizuri ndani ya vyama vyao na majina yamerudishwa, lakini kwenye hatua za kumalizia, kwa sababu ya kukosa haki ndani ya chama wamekatwa. Leo wanaomboleza. Nataka niwaambie wana CCM, ndani ya CCM kuna watu wazuri wenye haki, wamo ndani ya CCM. Mimi si mwana CCM. Ndani ya CCM wamo watu wazuri wenye haki, lakini hata wanapoonewa hawana ujasiri wa kusema, na ndio maana unaona wengine wamekatwa. Mtu amekatwa, ametumia resources zake zote ili waingie watoto wa wakubwa. Na yafahamu maeneo ambayo watu kabisa wengine wameambiwa, wewe usichukue fomu leo, ni maelekezo, anachukua mtoto wa mkubwa fulani. Nitataja siku ikilazimika. Kwa hiyo haki ikitawala ndani ya chama, haki hiyo hiyo inaingia ndani ya serikali. Mwalimu alisema chama legelege huzaa serikali legelege. Mimi nacho advocate ni haki ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na hatimaye haki hiyo iingie kwenye